Wafanyabiashara simu 2000 oye! Wafanyabiashara oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali yote tunapenda kukaribisha kwenye eneo letu la soko la simu 2000 pamoja na stendi. Walioko mbele yako ni wafanyabiashara wadogo wadogo kwa jina maarufu machinga, ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kupata kipato kwenye hili soko na kwenye hii stendi. Mheshimiwa Mkoa, simu 2000 ni eneo kubwa, lina square mita 36,000 ambalo sehemu ndogo ina stendi kama hii square mita kama 20,000, na sehemu inayobaki ni sehemu ya soko ambao ni soko ambalo liko chini ya manispaa ya Ubungo. Mwanzo wa hili soko tulitolewa Ubungo kwa ajili ya kupisha mradi wa daraja la Kijazi Interchange. Tukawahamasisha vijana na machinga wote kuondoka kwenye maeneo ya barabarani, na serikali ikawahakikishia kwamba hili ndio sehemu rasmi ya soko kwa ajili ya wao kujipatia shughuli zao za uchumi. Mwaka 2021 alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais Mama Samia aliagiza machinga wote waondolewe barabarani wapelekwe kwenye maeneo rasmi ya biashara na serikali iboreshe. Tulitii lile agizo kwa moyo mmoja, tukishirikiana na mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na Kheri James aliyekuwa mkuu wa wilaya. Tulitembea maeneo mbalimbali ya Ubungo, Manzese, Mabibo, Riverside, Kimara, Mwenge na maeneo mbalimbali. Tukawaleta simu 2000, tukawapa maeneo wakajijengea wao wenyewe kwa gharama zao, kwa fedha zao, wakajenga mabanda mazuri, wakaendelea na biashara. Lakini tarehe 22 mwezi wa 5, tarehe 10, mwezi wa 5 mwaka 2022 akaja mkuu wa mkoa tena Amos Makalla akazindua mpango wa kuboresha soko, kwa sababu machinga walikuwa wamekubali kukaa sokoni. Sasa akasema Mheshimiwa Rais ametoa fedha ili sasa soko liboreshwe. Ndipo tukachaguliwa sisi, tukaingia, tukapewa majukumu ya kusimamia maboresho, na ndani ya miaka miwili serikali imetoa milioni 300 toka mwaka 2022. Tukajenga shedi la kwanza hapo la Mmalishe, zaidi ya milioni 75 zimetumika. Tukajenga mabanda 234 ambao yalikamilika mwaka jana mwezi wa 9, tukawagawia wafanyabiashara. Na hata hivyo hayo maeneo yalikuwa hayajakamilika, yalikuwa bado ni magofu. Wafanyabiashara mwaka jana wakaanza kuweka fedha zao kuboresha, weka sementi, weka umeme, weka kila kitu, mpaka mitaa wakatengeneza wao kwa fedha zao, tukiaminishwa kabisa hii ni sehemu rasmi ya machinga na hakuna mtu yoyote atakayewatoa. Kauli ya mkurugenzi na mkuu wa mkoa. Ndani ya mwaka mmoja hata hujaisha, zikaja tetesi mwezi Novemba, mwezi wa 10 mwaka jana, kwamba ili eneo wanataka kupewa dati kujenga karakana. Zile tetesi watu wakagoma. Akaja mkuu wa wilaya Hashim Komba akasema kwamba hizi taarifa sio za kweli, hazipo, endelee na biashara. Akawahakikishia endelee na biashara, vyombo vya habari vikiwepo, akasema endelee na biashara, hizi taarifa hazipo, kwa sababu serikali haiwezi kufanya jambo bila kuwashirikisha wafanya biashara. Na sisi tukaridhia. Baadaye akaja waziri wetu Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa Ubungo, naye akatuhakikishia kwamba hili jambo lilikuwepo kuwepo lakini limesitishwa. Tukasema basi afadhali tuendelee kufanya biashara. Mwezi wa 9 mwaka jana watu wameendelea kuwekeza fedha zao nyingi sana. Tutatembea kule uangalie jinsi watu walivyoboresha yale maeneo ya biashara. Hata mwaka hujaisha mheshimiwa, juzi mkuu wa wilaya akawaita baadhi ya wafanyabiashara akawaambia mpango wa dati kuweka karakana hapa. Wale wafanyabiashara wakamwambia hili jambo kwa kweli si rafiki kwa wafanyabiashara. Moja, ili eneo tayari na wafanyabiashara ambao ndio sehemu rasmi ya biashara kwa simu 2000 kwa Ubungo. Na Ubungo haina eneo kubwa la machinga zaidi ya hili hapa moja. Hatuna eneo lingine. Walivyokataa, jioni kaonekana mkuu wa wilaya amesema kwamba amewatoa hofu wafanyabiashara. Lakini sasa taharuki ile ikaja kwamba mbona mkuu wa wilaya hajakuja sokoni na hatumfahamu? Na toka amekuja hajakuja kuongea na sisi, anasemaje ametutoa hofu? Hiyo ikaongeza tulia. Tulieni. Tukiwa tunasubiri hilo kwa sababu tukasema tutulie kwa sababu sio rasmi, labda watakuja. Tarehe 4 meya anatoa taarifa ya baraza la madiwani kwamba sasa simu 2000 wamepewa dati, hatua zote zimekamilika, wamepewa dati, tutakwenda kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Sasa tukajiuliza, yani michakato yote wameifanya, maamuzi yote wamefanya bila kujali fedha ambazo serikali imewekeza kwenye hizi hela, kwenye hili eneo, bila kujali fedha ambazo wafanyabiashara wamewekeza kwenye haya maeneo. Anasema kwamba kuna eneo watapewa. Mheshimiwa, kuna taarifa za uongo zinapotoshwa. Square mita 6,000 kwenye ramani ya dati ambayo tumeiona, ambayo ipo kule chini mpaka sasa hivi ina biashara ya jumla ya matikiti. Square mita 6,000 hiyo. Ina biashara ya jumla ya mahindi. Mahindi Dar es Salaam mabichi yote yanashushwa hapa kwenye hilo eneo, square mita 6,000 ambazo zimebaki. Ina eneo la miwa ya jumla. Hilo eneo ina shedi la matunda ya jumla na ina shedi la mboga mboga.
Na bado pale pale wamekwambia litakwenda kuwekwa shedi la mamalishe. Maana yake ukienda kwa lile eneo, kwa sababu mimi tumetengeneza ile ramani kwa fedha zetu sisi, tunaijua ile ramani, zitabaki square mita 2000 2500 ambazo hata mabanda 300 tumekaa na ofisi ya meneja wakati tunafanya upembuzi hapo nyuma, hata mabanda 300 haiwezi kukaa pale, na ili eneo lina watu zaidi ya 1000, mzunguko hapa ni zaidi ya watu 4000. Ukiacha lile eneo la square mita 6000, hawa wafanyabiashara zaidi ya robo tatu hawana pa kwenda. Na hata hivyo ukishaua hii stand ukaua, hakuna soko tena hapa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Hawa wafanyabiashara watakuwa wamekubali kujifukuzisha wenyewe, kwa sababu stendi hii ndiyo tegemeo la soko. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hii kauli ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaamini mambo mawili. Moja, Manispaa ya Ubungo ina maeneo mengi ya wazi, mengi sana. Hata ile eneo liko wazi hapo, kubwa sana. Hapo kuna eneo kubwa sana. Na maeneo mengi yako huko nje ya mji, mengi makubwa. Wanaweza dati kupewa kaeka karakana, lingekuwa ni shughuli za kiuchumi ambazo zinaongeza mzunguko, tusingekataa, tungesema, lakini karakana haiwezi kuwa na tija kwenye uchumi wa hili eneo. Na walituambia hii eneo ni prime area ambayo ni eneo la biashara. Sasa eneo la
Ndugu Mheshimiwa Mkoa, kwa majina anaitwa Godfrey Fidelis Mapesa, ndio mwenyekiti wa stendi hii ya madaladala. Kwa majina anaitwa Godfrey Fidelis Mapesa, ni mwenyekiti wa madereva na makondakta simu 2000. Ndugu mheshimiwa, sisi tumehamishwa toka mwaka 2014 kutoka kule TANESCO kuletwa hapa. Leo hii tunaambiwa kwamba simu 2000 haitolewi, hawatoi TLB. Yaani naanza na TLB kwa sababu TLB ndio mwendelezo wa shughuli zetu. Sasa kwa nini LATRA hawatoi TLB? Nadhani kutokana na hii kauli ya kwamba dati wanakuja kuweka hapa karakana yao. Sasa basi tulikuwa tunaomba ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakufuatilia sana, na kuna siku ulisema kwamba mtu anapopata msiba kwake au maiti ya mwenzio kwako ni kichekesho, lakini ikiwa maiti ni ya ndugu yako ni huzuni. Huu ni huzuni kwetu kwa sababu tunafukuzwa, sio kuhamishwa. Swala la kuhamishwa nafahamu mimi tayari tushapata master plan ya kusema simu 2000 ikitoka hapa inaelekea wapi, inaelekea wapi. Sasa leo hii tulialikwa na mkuu wa wilaya tukaenda kuheshimu wito. Tulipofika kule tukamwelezea na yeye akatuelezea kauli ambayo ameipokea, maelekezo kwamba eneo hili wamekabidhiwa dati. Sisi kiukweli kwa upande wetu tulikataa, lakini akatuambia kwamba lini mna nafasi nije. Tukamwambia kesho, ambayo ni Jumatano. Saa ngapi? Tukamwambia saa 8. Mkuu wa wilaya hakuja. Siwezi kusema mengi kwa sababu huyu ni kiongozi, labda alibanwa na shughuli za kiserikali. Tukavumilia. Alhamisi kimya, Ijumaa kimya, Jumamosi kimya. Sasa hii ni nini? Mkusanyiko huu wote unaokusanyika hapa kutokana na viongozi wetu kuto kuwa na msimamo wa kuja sehemu husika kabla ya majanga hayajatokea. Sasa wananchi wameona hii sasa ni kama dharau. Hajaja mpaka leo, tufanyeje? Tuchukue hatua gani? Ndio maandamano haya kutokea. Angekuja mapema haya maandamano yasingetokea, na kama angetokea labda tukekuhitaji wewe mkuu wa mkoa uliongelee, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi mkoa, uliongelee, na sisi tuna imani kwa sababu hupo. Uliongelee ili swala. Je, mama analijua kwamba hawa wananchi wa simu 2000 wanafukuzwa? Sio kuhamisha, tunafukuzwa. Je, Mama Samia analijua? Sidhani kama wewe mkuu wa mkoa na wewe unalijua hili swala, siwezi kulisemelea, lakini nina imani na wewe hili huijui. Meya juzi nimemsikia, tutulie kidogo. Meya juzi nimemsikia anasema kwamba eneo hili tumekubaliana na wafanyabiashara, tumewatoa hofu kwamba eneo hili wamepewa dati, tumekubaliana. Mkuu Mheshimiwa Meya, ulikuja na sisi kukaa na sisi wananchi wako ongea? Haukuja. Tunapoongea hivi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya toka afike hapa hajafika mawasiliano. Mkurugenzi hatujamuona, wala Kukaa na wafanyabiashara kutupa hata elimu hatukuwaona. Leo hii kwenye media wanasema wamekubaliana na wafanyabiashara, na hili linaleta maandamano haya yote kwa wafanyabiashara, taharuki. Eneo hili kwa nini wapewe dati na wakati chuo kikuu pale kuna eneo kubwa hapo, mamlaka ya leo kuna eneo kubwa, kuna ufi kule. Mkuu wa wilaya mwenyewe tulimtolea mfano hapa pembeni yako kuna eneo kubwa tu poli. Akasema watu wa dati wakasema hatuwezi tukaweka karakana mbali na mji. Haya magari si yanatembea. Sasa basi, ombi letu kwa serikali yetu tukufu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunawaomba ili swala kiukweli, mkisema mtufukuze hapa hatutakuwa na imani. Na ukiangalia tunaenda katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo hili swala sisi kauli yetu mbiu, hatuhitaji kutoka tena eneo hili kwa sababu hakuna master plan ambayo tumeletewa. Na tunaomba mkuu wa mkoa utoe maelekezo kwenye baadhi ya maeneo, kwa mfano LATRA waendelee kutoa TLB kwa sababu hili swala wananchi bado hawajakubaliana nalo. Asante.
Haya wananchi oye! Wafanyabiashara oye! Haya, naomba mnisikilize tu kidogo. Jambo la kwanza, kama siku nyingine, mimi kaka yenu nipo. Kuna jambo lolote limetokea, viongozi wenu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Kabla mjachukua maamuzi yoyote, jiridhisheni pia mkuu wa mkoa analijua hili. Kwa hiyo jambo la kwanza, pamoja na kwamba shughuli zingine zimesimama, nitakapoondoka hapa niendelee na hizi shughuli ambazo ziko hapa. Lakini jambo la pili, tusikilizane. Jambo la pili, hiki ambacho mmekisikia kama minong'ono ni kweli kwa 100% kipo. Ni kweli kwa 100% lisemwalo. Nafikiri mkuu wangu wa wilaya nakumbuka nilimwambia hivi, jadilini kwenye mikutano yenu ya wilaya, leteni kwenye mkutano ambao mimi ndio mwenyekiti kamati ya usalama mkoa, niwasikilize watu wa DART, niwasikilize watu wa LATRA kwa nini hawatoi hivyo vibali, halafu nitaweka kichwani mwangu, halafu tuone lina mashiko au halina mashiko. Kwa hiyo hivi ninavyowaambieni mpaka muda huu kwenye ofisi yangu pale bado halijaletwa. Jambo la tatu, mkuu wa wilaya aliniambia, mkuu wa mkoa huyu mkuu wa wilaya, nisikizeni.
Sikilizeni basi.
Nafikiri mnafahamu kwamba hapa tupo kufanya siasa. Si mnanielewa mpaka hapo jamani? Huyu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais, hajachaguliwa na watu kuwa hapa. Kwa hiyo cha kwanza yaeleweni hayo mipaka ya madaraka. Mkisema Mama Samia tunaomba, Mama Samia tunaomba, maana yake huyu mkuu wa wilaya ni zao la Mama Samia, ndio kamleta hapa.
Haya, tusikilizane.
Kisha maliza mniambie niendelee. Ndio maana wanapoongea viongozi nilinyamaza ili nipate taarifa vizuri. Hicho nilichokisema ndio ukweli, hata tungebisha. Hiki ninachowafafanulieni ndio ukweli, hata tungebisha. Lakini uwingi wa watu huu unahitaji umakini namna ya kuendea mambo yanayowahusu wafanyabiashara wa simu 200, simu 2000. Kiongozi wenu amesema hapa, tangu wakati ule mmeondolewa pale TANESCO, mimi ile stand naifahamu, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nafahamu kuanzia sisimizi zilivyokuwepo hapo, nafahamu mpaka yenu pale, nafahamu mpaka upande wa pili uliokuwepo pale. Kama ni kuhangaishwa kwa wafanyabiashara, kwa kweli wameshahangaishwa sana. Sasa wafanyabiashara, leo ni Jumatatu. Hebu naomba muendelee na kazi zenu, halafu Jumamosi nitakuja. Lakini Jumamosi nakuja kufanya nini? Nataka nikamsikilize mtu wa Dati, nikamsikilize mtu wa LATRA, nisikilize halmashauri ya Ubungo. Halafu kwa kuwa sio siri, Jumamosi nikija hapa waje na wao wanieleze mbele yenu wanachotaka kukifanya na namna wanavyojali ama kupuuza maslahi ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki hii michezo. Ndio maana watu nimewaambia, hata wenzenu pale Kariakoo juzi nimewaambia kwamba mkipachafua Dar es Salaam, mkaruhusu pachafuke Dar es Salaam, hakuna mji mwingine mtakwenda. Kwa hiyo lazima tuangalie ninyi ni wafanyabiashara. Na wakati mwingine mimi huwa nawaza mimi tu peke yangu, lakini bila kumhusisha mtu. Baadaye tutakuja kukaa. Halafu ninyi wafanyabiashara ambao ni kama mpo kwenye wafanyabiashara wadogo, mnakwenda kwa wafanyabiashara wakubwa, mnaweza mkaja pia kuiomba hata serikali kwamba sisi kwa sababu wakati fulani tunazungushwa zungushwa, labda mnatuona kama sio walipa kodi. Sasa tunataka tukubaliane, tunakaa hapa, hakuna anayetaka kuondoka na kodi tutalipa hivi. Mnakubaliana kwamba badala kwamba hata wafanyabiashara wakubwa na wao wanamtukana machinga. Machinga yuko mbele ya duka, machinga yuko hivi na hivi. Sasa mnatakiwa baada ya muda mnakuja kuhitimisha safari, mnasema hivi, inawezekana mnatudharau labda kwa sababu mnatuona tulipi kodi, lakini mimi machinga nikinunua kitu kwako mfanyabiashara ukakata risiti, nimeshalipa kodi. Uongo kweli? Lakini mnaweza mkaja tena mkamwambia Mheshimiwa Rais Samia, hili kundi kwa sababu watu bado kama wanalidharau dharau, sisi tunakubaliana 1 2 3, mtuweke kama wafanyabiashara, lakini msitupige. Tunajua tunaweza tukalipa angalau 30,000 kwa mwaka, tunaweza tukalipa angalau 1000 hivi kwa mwaka, tunaweza tukalipa. Na mnamwambia mama, sisi ni kundi linaloweza kuchangia ujenzi hata wa flyover 3. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo mimi niwaombe mambo mawili. La kwanza, endeleeni na hii biashara yenu hapa, fungueni hizi barabara zifanye kazi. Lakini jambo la pili, naomba mnivumilie mpaka Jumamosi. Na kama Jumamosi itatokea jambo lolote litakaloingiliana, viongozi hawa nitawaachia mawasiliano yangu. Nataka vibanda vyote, pengine nasema kwa mfano. Sasa hawa watajuaje? Nyie mtajuaje? Si mnanielewa? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee na hizi biashara zetu.
Na bahati nzuri nyie mna akili timamu, mmefunga tu ili angalau mfikishe ujumbe. Lakini kuna wengine anaanza kuchoma barabara, anaanza kuchoma banda. Mwisho wa siku polisi wanakuja kuwatawanya wakidhani wote ni wahalifu, kumbe mhalifu mmoja aliyejitokeza kuweza kufanya vitu vya hovyo. Mimi muda wote hawa viongozi nitakaa nao. Hiyo Jumamosi nataka kuanzia kesho niwasikilize wote, na hata watu wa LATRA niwasikilize wote. Wala kabla ya Jumamosi wala kuna mtu akuondoka hapa, nitakuja mimi mwenyewe hapa hapa. Alafu nataka mambo yaje yawe kwa uwazi, tuambiwe jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi. Ninyi mtoe mawazo. Kwa mfano, leo tuna kitu kinaitwa dira ya taifa. Wanapita mawaziri kuhoji wananchi kuhusu dira yao iwaje. Kwa nini dira ya mwendokasi haihoji mfanyabiashara hapa pawaje? Kuna nini kimejificha? Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye kama kuna rushwa imepita mahali, kama jambo ni jema, je, rushwa ya nini? Na viongozi wenu kwa sababu nao wanawajali nyie, na wao wamesema hapana, tuwezi kuvutwa vutwa, tuna wenzetu lazima tuwape taarifa vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi naombeni muendelee. Halafu baada hapo Jumamosi nitarudi tena nije niwape taarifa kamili, lakini lazima ninyi wafanyabiashara ifike mwisho kwenye manyanyaso. Mfanyabiashara mkubwa wa kesho ni nyie. Mlipa kodi mkubwa wa kesho ni nyie. Tusipowalea kuelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa, taifa litakosa wafanyabiashara wa kesho. Nadhani mmenielewa, si ndio jamani? Haya, Mungu mwema awabariki sana.